Katika ramani ya dunia kuna taifa ambalo halina jeshi la kisasa zaidi, halina ndege za kisasa kuliko Marekani, halina bajeti kubwa kuliko mataifa ya Magharibi, lakini bado linatajwa kila siku, linahofiwa na maadui wake na lina uwezo wa kusababisha vita vikubwa duniani. Hii ni Iran. Lakini swali kubwa ni hili: ni nini hasa kinaifanya Iran kuwa taifa la kuogopwa? Je, ni silaha zake au ni kitu ambacho dunia haikioni kwa macho? Iran haipigani vita kama nchi nyingi. Wakati mataifa makubwa yanategemea ndege za kisasa, meli kubwa, teknolojia hali, Iran imejichagulia upande tofauti kabisa. Wanatumia kile kinachoitwa asymmetric warfare, yani vita visivyo sawa. Hii ni mbinu ya kushinda adui mwenye nguvu zaidi kwa kutumia akili, ubunifu, gharama ndogo. Iran ina falsafa moja kuu: usipigane vita kwa nguvu, pigana vita kwa akili. Ndiyo maana wamewekeza kwenye makombora, droni za kijeshi, proxy group badala ya aircraft carrier na fighter za kisasa. Hii inaifanya Iran kuwa hatari kwa sababu haiwezi kushindwa kwa njia ya kawaida. Iran ina moja ya arsenal kubwa zaidi ya makombora Mashariki ya Kati. Makombora yao yanajumuisha Fatah hypersonic missile, Sejjil missile, Khorramshahr missile. Makombora haya yanaweza kufika maelfu ya kilomita, kugonga kwa usahihi na kurushwa kwa haraka. Hii ndiyo first strike power ya Iran. Iran ilibadilisha vita kwa kutumia drone. Drone kama Shahed, Mohajer zina sifa ya gharama nafuu, hatari kubwa, zinaweza kushambulia kwa wingi. Hii inaitwa gharama rahisi, lakini inafanya uhalifu mkubwa. Na hii ndiyo siri kubwa zaidi ya Iran. Iran ina mtandao wa makundi wa shirika Hezbollah na Houthi. Makundi haya hufanya vita kwa niaba ya Iran, mashambulizi ya mbali na kueneza influence. Hii inaitwa proxy warfare. Iran ina uwezo wa kudhibiti eneo muhimu sana duniani, Strait of Hormuz. Hapa ndipo mafuta mengi ya dunia hupita. Kwa kutumia boti ndogo nyingi, mines, missile, Iran inaweza kusababisha mgogoro wa mafuta duniani. Iran ina mifumo ya ulinzi wa anga, ujasusi wa ndani na nje. Kikosi muhimu ni Quds Force, hufanya operesheni za siri, kusaidia washirika na kupanga mashambulizi ya kimkakati. Iran imewekeza kwenye makombora mengi, droni, proxy warfare na strateji ya akili. Udhaifu wa jeshi la Iran: ndege nyingi ni za zamani, bajeti ndogo kuliko mataifa ya Magharibi na Israeli na vikwazo vya kiuchumi duniani. Lakini Iran inafunika udhaifu wake kwa mbinu. Iran haina nguvu ya kijeshi kama ya Marekani, lakini ina nguvu hatari sana ya kikanda. Ina uwezo wa kusababisha vita, kuharibu uchumi wa dunia na kushambulia kwa njia zisizotarajiwa. Katika dunia ya leo, nguvu ya kijeshi haipimwi tena kwa ukubwa wa jeshi, bali kwa uwezo wa kulazimisha adui kufikiria mara mbili. Na Iran imefanikiwa kufanya hivyo, si kwa kuwa na silaha nyingi zaidi, bali kwa kuwa na mkakati wa kipekee, mkakati ambao unaifanya iwe moja ya mataifa yanayoogopwa zaidi duniani. Kama umefurahia video hii, tafadhali subscribe, like na share makala hii kwa wengine. Bye bye.